Mume wako ndo mtoto wako wa kwanza, hakikisha usafi kwake unakuwa jambo hili la kwanza, na wewe mwenyewe unakuwa msafi. Mwanaume wewe ajali, akishakuona siku mbili tatu kuoga ni shida na nini, atakutamani wake mama? Wakina mama, atakutamani mwanaume? Mwanaume hawezi kutamani akiona mwanamke ni mchafu. Alafu kitu kingine mpenzi, yule ni mume wako. Unajua wanawake siku hizi tumejigundulia tabia za kuwanyima. Nimechoka. Wewe unachoka neno la Mungu. Abigaili, unaenda kwenye ndoa, hakikisha unasoma neno la Mungu. Umenielewa binti yangu, rafiki yangu, mdogo wangu? Soma neno la Mungu. Wamama, Roho Mtakatifu saa nyingine mume anarudi, Roho Mtakatifu kamshukia, kakukuta unafua. Mke wangu tusome Zaburi. Mimi nimechoka na Zaburi. Basi kama Zaburi hutaki, hebu tusome basi Matendo ya Mitume. Bwana na wewe kwa Biblia. We, neno la Mungu linachosha. Wamama tusome neno la Mungu. Wamama, neno la Mungu ndio kila kitu kwenye ndoa. Na waongopea. Ndoa nyingi wamama wanatoka nje kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Wewe ukiona vipi mume naye amekukalia vipi, unambia mume wangu fasta rudi leo, naona kama upako umenijia. Akikukuta unaofu unafua, mke wangu Roho Mtakatifu kashuka, mwambie mume wangu twende tukasome. Akifika kule ndani akisoma Matendo ya Mitume akiona haelewi elewi, mfunulie Zaburi. Ukiona Zaburi pia halielewi, Marko mama toa. Soma neno la Mungu, ndilo linaloimarisha ndoa. Kwa hiyo neno la Mungu halichoshi. Neno la Mungu ndio linaloimarisha ndoa. Neno la Mungu ndio linaloleta raha. Neno la Mungu ndio linalobariki. Soma neno la Mungu. Wakati wowote ni wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu akimshukia mumeo, soma. Na wewe saa nyingine akikushukia, mpigie simu. Njoo tusome Biblia. Ndoa inakaa hivyo. Wamama tusome neno la Mungu. Uongo? Wakina mama, kwani nyie mnaendaga beach? Mnaendaga beach wakina mama? Enzi zetu jamani, tulikuwa tutoke outing. Mwenzangu ukiambia kuogelea, shoga yangu kaogelee. Mume akisema twende bahari beach, nenda. Akisema mimi bahari beach leo sikutaki, nataka Kunduchi beach. Kunduchi usiende. Kunduchi kuna mamba, Kunduchi. Lakini bahari zote ogelea, Sunrise Beach mwanangu kaoge. Ukiambiwa sijui wapi mama, nenda kaoge. Bati Kunduchi Beach. Marufuku, kuna tope mama. Kuna mamba huko, utazama. Kwa hiyo zile bichi zote mwanangu we kukuluka na kiboksa chako mwanangu, kwa raha zako unaogelea. Uongo akina mama? Tuogelee, lakini Kunduchi Beach marufuku. Kingine kwenye usafi, mpenzi wangu, mdogo wangu kipenzi. Wamama unajua tunakaa, kwani hamnielewi wakubwa wenzangu? Tunaelewana eh? Kwenye usafi. Wamama, Abigail wewe utafika kule utakuwa utapika, si ndio eh? Utapika, una sufuria yako, si unakuwa na mwiko wako. Basi unapopika hakikisha unakuwa msafi. Wamama tunapika, yani tunapika, si tunapika nini? Mtu anapika, anamaliza kupika kashasonga ugali, sufuria, mwiko, vyote katupa pale. Inahusu? Ukimaliza kupika ile sufuria yako pale juu isafisha, haita ukoko utatoka wote, si ndio eh? Lakini pale juu unasafisha safisha kidogo. Mama kwenye mwiko, osha mwiko wako. Wamama hatuoshi mwiko eh? Tunasonga ugali unauweka hapo, ukiangalia sasa mwiko umejaa ugali, jamani inahusu? Tuoshe miko yetu, manake kila mtu ana mwiko wake, hata mimi nina wa kwangu. Nikimaliza kusonga ugali wangu mimi, sufuria yangu mama yangu naiosha, japokuwa najua haitatakata vizuri lakini naiosha kidogo. Mwiko ule ninaosongea ugali, mama uoshe. Ukimaliza kuosha vizuri, upanguse kwa kitambaa special. So unapangusa kwa kanga uliyotokea kuogea, utamtia mtoto mwanamke mwenzio fungus. Tupanguse miko yetu ili hata ukitaka tena kusonga ugali, simple tu. Sufuria safi, mwiko safi, tunasonga ugali kwa raha zetu. Uongo mama? Tusiwape fungus watoto wanawake wenzetu. Maanake kanga tuloshinda nayo mchana, basi ndo tunausafishia mwiko wetu. Mwiko wetu naufuta mwiko na mama. Utampeleka huyo kumeza dawa za fungus. Kwa hiyo tuhakikishe tunakuwa na zana zetu maalum.
Hata sisi tunapoosha vyombo, unaosha sufuria yako, unaosha mwiko wako, chukua kitambaa chako, siku hizi vitambaa bukubuku tu. Pangusa mwiko wako vizuri, ukae smart. Hata ukisema sasa napika tena, faster tu unapika. Sio tena napika, mwiko mchafu, kwanza kuutoa tena yale maugali ugali inatoka tena. Hapana. Hebu niulize kwa nini naitwa MC Mshumaa? Nikupe. Hilo liko kwenye usafi. Abigaili, unaenda kuolewa, mume ndio kwanza labda anaanza maisha. Wachache sana jamani. Wengi hapa tumeolewa tumekuta tuna chumba kimoja eh? Tumeanza maisha hivyo. Baada ya muda ndio hapo Mwenyezi Mungu anaweza akajalia. Kwa Abigaili utakuwa na chumba hiki kimoja. Hiyo hiyo itakuwa ndo sitting room. Hiyo hiyo ndo itakuwa bedroom. Umenielewa? Kuna kipindi ndio hivyo neno la Mungu linatakiwa lisomwe, si ndio eh? Mama, utawasha mshumaa wako. Iwe ni mchana iwe ni usiku. Tuseme ni mchana mathalan. Umewasha mshumaa wako mchana kweupe. Yaani wamama tunazubaa mpaka maji yale ya mshumaa yanatoka juu yanakwenda kwenye kapeti. Yaani kapeti lote yani ni shida. Wakubwa wenzangu mnanielewa? Hakikisha maji ya mshumaa unapowasha mshumaa wako yasiingie kwenye kapeti. Kapeti lilivyo ndio liwe vile vile. Maana yake anakuambia unaweza ukashangaa umeshawasha mshumaa wako, umemaliza, nakwambia kabla hujamaliza ngongongo. Mama, ile sasa ngoja nikurupuke nitandike niweke kapeti langu vizuri. Maji ya mshumaa yalivyojaa. Aibu. Kwa hiyo unapowasha mshumaa wako hakikisha kapeti lako lile haliingii maji. Kwanza linaharibu kapeti. Ukimaliza kuna nini pale? Wewe unafanya mambo yako, ukishawasha mshumaa wako, umemaliza ukiuzima, nyosha kapeti lako vizuri. Yaani hata mtu akigonga ngongongo anakuta safi tu. Yaani hajui nini kinaendelea. Lakini wamama anakuambia madeni maji yamejaa kapeti zima mpaka mtu unatoka ngoja bankalipige deki. Kwa hiyo tuhakikishe maji ya mshumaa hayaingii kwenye kapeti. Mimi ni mtaalamu sana wa kuwasha mshumaa. Maji hayaingii kwenye kapeti. Na kwako nakupa yasiingie kwenye kapeti, kwa sababu hiyo hiyo ndio sitting room. Ghafla akigonga mkwe akiingia, ukinyoosha kapeti lako hapa hajui nini kinaendelea, kumbe tayari show imeisha. Uongo wapenzi? Basi tufanye hayo, tuyaweke kichwani. Kunduchi bichi marufuku, bichi nyingine tuogelee. Usinione hivi shoga yangu, 24 years kwenye ndoa yangu na lazizi wangu mkalia nyonga, usinione hivi. Eji imeenda lakini mashallah, matunzo hayo. Usijiachie mama, yani jipange. Yaani hapo mwanangu ukiondoka tu mwanaume, kaenda wapi? Ila akirudi, huyu alikuwepo huyu. Yaani arudi mtingisha akuta yani umepiga kitu, piga juisi yako, wewe ulitoka wewe, ulitoka. Kumbe usafi tu mwenyewe umejipigilia, unashtua kidogo moyo wake. Bila kuwashtua atatuendesha. Karibu sana mama.